Bismillahi rahmani rahim. Faslun fi dhikri shay'in min al-a'yani al-mutanajjisa wama yathuru minha bidibaghi wama la yathuru. Hii ni fasli katika kutaja kitu katika vitu vilivyonajisika na ambavyo vinatoharika kutokana na hiyo najisi na vile ambavyo havitohariki. Wajuludul maitati kulluha, na ngozi za mfu wote, yani mfu wa aina zote. Maana mfu ni kila kitu kilichokuwa na uhai, sasa ule uhai ikawa umeondoka, kwa hivyo kitageuka kuwa mfu. Wajuludul maitati kulluha, na ngozi za mfu wote, tatuhuru bidibaghi, zinatoharika kwa kutia rangi. Zile ngozi za mfu, mfu wa aina zote, ngozi zao tatuhuru bidibaghi, zinatoharika kwa kutia rangi, kuitia rangi ile ngozi. Na hii ni kwa yule mnyama ambaye amekufa mwenyewe, mathalan ikiwa ni katika wanyama wanaoliwa au si katika wanyama wanaoliwa, lakini si haramu kutumia ngozi zao. Kwa hivyo akifa mwenyewe pasi na kuchinjwa, ile ngozi ina manufaa. Kwa hivyo ngozi ile akifa mwenyewe inakuwa ni najisi, nafsi ya kule kufa, kuondoka uhai bila ya kuchinjwa. Sasa itatoharika kwa kutiwa rangi. Sawaun fi dhalika, ni mamoja katika hilo la kwamba hiyo ngozi ya mfu inatoharika kwa kutiwa rangi. Sawaun fi dhalika maitatu maakuli lahmi wa ghairihi, ni mfu wa mnyama ambaye inaliwa nyama yake na mwingineo. Iwe mfu huo ni wa mnyama ambaye nyama yake inaliwa kama vile ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo, wa ghairihi, na mwingineye katika wanyama ambao nyama zao haziliwi kama vile punda, lakini ikawa ngozi yake twahitaji kwa matumizi mengine. Kwa hivyo katika hukumu hiyo ya kutoharika ngozi kwa kule kutiwa rangi, hukumu zao ni sawa. Sawaun fi dhalika maitatu maakuli lahami wa ghairihi, ni mamoja katika hilo mfu wa ambaye nyama yake inaliwa na mwingine, na asiyeliwa pia nyama yake. Kwa hivyo wote hao ngozi zao zitatoharika kwa kutiwa rangi. Na hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema ayyuma ihabun dubigha faqad tahura, ngozi yoyote iliyotiwa rangi basi hakika ngozi hiyo imetoharika. Akhrajahu Ibn Majah. Kwa hivyo hukumu hii imepita kutokana na hadithi hiyo. Kwa hivyo tuelewe kwamba ngozi za wanyama waliokufa wenyewe pasi na machinjo, wale wafu ngozi zao ikiwa tunazihitaji kwa matumizi mengine, zinatoharika kwa kutiwa rangi. Wa kaifiyatu dabghi, na namna ya kutia rangi, vipi utaitia rangi? An yanzia fudhula aljildi, ni kuondosha hiyo rangi Zile ziada za ngozi, mimma yuafinuhu, katika vile vitu ambavyo huviinukisha uvundo hiyo rangi, hiyo ngozi. Wa kaifiyatu dabghi, na namna ya kutia rangi, anyanzia fudhula aljild, ni kuondosha ziada ya ngozi, mimma yuafinuhu, katika vile vitu ambavyo vinainukisha uvundo, vinaifanya ile ngozi inuke uvundo. Min damin, miongoni mwa damu, wa nahwihi, na mfano wake. Bishaiin, kwa kitu, manake ni kuitia kwa kitu, hirifin, chenye kuambua ngozi. Bishaiin hirifi, kwa kitu chenye kuambua ngozi, manake hizo ziada za hiyo ngozi.